Katika kuboresha utoaji huduma katika mji wa Dar es Salaam na Pwani, Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO limegawa eneo lake katika mikoa 10 ya huduma ili kurahisisha utendaji na kuboresha utoaji wa huduma. Leo tutaangalia utoaji wa huduma katika mkoa wa huduma wa Kibaha. Mkoa wa kihuduma wa Kibaha una jumla ya halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Kibaha na halmashauri ya wilaya ya Kibaha, ukiwa una jumla ya kata 22, ambapo kati ya kata hizo kuna jumla ya kata 5 ambazo bado huduma ya maji haijawafikia. Kata hizo ni pamoja na kata ya Gwanta, Dutumi, Magindu, Kikongo pamoja na Kwala, huku kukiwa na jumla ya wateja binafsi 23,000. Lengo la mkoa ni kufikia wateja 100,000 kufikia mwezi Aprili mwaka 2018. Ili kufikia malengo, hatua ya kwanza ni mikakati ya kufikisha maji maeneo ambayo kwa sasa hayafikiwi na huduma ya maji.
Tuna baadhi ya maeneo ambayo bado hayapati maji vizuri, lakini pia tuna eneo lingine la Msangani lilikuwa lipati maji kipindi cha nyuma vizuri, lakini sasa hivi maji yameingia vizuri, ila kuna sehemu ndogo tu ambayo pia na yenyewe imebaki haipati huduma vizuri.
Katika eneo letu la mkoa wa Kibaha, mainjinia tuko wawili. Kwa hiyo tumegawana eneo. Eneo langu mimi linaanzia Kongowe mpaka Ruvu Darajani. Kwa yale mabomba ambayo maeneo ambayo tayari yana miundombinu, huko maji kwa sasa hayana shida kwa sababu maji yameongezeka na yanapata maji vizuri. Kwa yale maeneo ambayo mtandao yetu haijafika vizuri, ndio yanaweza yakawa na shida, kama eneo la Zogowale ndio lina upungufu wa maji kwa sababu miundombinu yetu bado haijafika kule.
Kuanzia miezi miwili iliyopita maji yalivyoanza kustabilize kwenye eneo hii, tumeanza mikakati ya kufuatilia hiyo line kuanzia mwanzo kwenye chanzo ambayo iko hapo Tumbi Sugar mpaka kule mwisho. Mpaka sasa hivi tumefika eneo ya Pangani Sekondari. Sasa hivi tunaendelea kwa mkakati ya kuweka valve na kuangalia vipande vya bomba tujue maji yamekwama wapi. Hiyo ndio plan ya mwanzo. Lakini tuna long term plan ambao eneo ya Pangani, bomba ya Pangani inashughulikia pia eneo ya viwanda. Na kama inavyojulikana eneo ya Pwani ni eneo ya viwanda. Kwa mkakati ya muda mrefu na long term plan ambao tunayo hapa ni kubadilisha hicho bomba ya inchi 4 ambayo inaenda paka Pangani, kuweka bomba ya inchi 8 kilomita 1.5 paka eneo ya kiwanda cha viuatilifu. Hiyo itaturahisisha sisi kuhudumia eneo ya viwanda na pia kuhudumia wananchi ambao wanapata maji kwenye hiyo bomba. Kwa ajili eneo ya Pangani bado ni endelevu, ni eneo ambao wananchi wengi wanaendelea kujenga.
Ya mikakati ambayo tuko nayo kwa mkoa wa Kibaha ni kuwafikia watu wengi zaidi kwa huduma hii ya maji.
Hatua nyingine muhimu katika kufikisha malengo ni kurahisisha mchakato wa maunganisho mapya ili kuwezesha wateja wapya kupata huduma hii ya maji kwa urahisi.
Taratibu zetu kwa mteja ambaye ni mpya amekuja kuomba, lazima apite kwanza serikali za mtaa, atapewa barua ya utambulisho, afu atakuja na picha za kwake mbili, na pia atakuja na aidha kitambulisho chochote kile, inaweza kuwa ni kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho cha taifa au kitambulisho chochote kile ambacho kinaonyesha majina yake matatu. Kwa ishatuletea mtu wetu wa kufanya survey anafanya ndani ya muda mfupi, afu baada ya hapo tukishakamilisha tunamuita kwa maana kupata invoice ambayo itaonyesha ni kiwango gani ambacho anapaswa aweze kulipa. Na kwa sasa hivi tuna utaratibu pia kwa wale wateja ambao pengine hawezi kulipa kwa wakati huo, tuna utaratibu wa kumpa invoice au maji ya mkopo kwa maana ya ndani ya miezi 12, na tunamwelekeza namna ambavyo anaweza akawa analipa. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana keshi tunapokea pia, na kwa yule ambaye anaonelea hawezi ku afford kwa wakati huo kulipa kile ambacho tumeweza kumpa kwenye invoice yake, tunampa utaratibu kwa habari ya mkataba ili aweze kuwa analipa kidogo kidogo mpaka hapo atakapoweza kumaliza, lakini wakati huo huduma anaendelea kupata.
Mkoa wa kihuduma wa Kibaha, kama ilivyo kwa maeneo yote chini ya shirika la DAWASCO, upo katika mchakato wa kuelekea utoaji huduma kwa ubora wa kimataifa chini ya usimamizi wa viwango vinavyotambulika kimataifa na shirika la viwango la ISO. Mchakato huu unalenga kuleta mabadiliko makubwa kiutendaji na katika utoaji wa huduma.
Kwa sasa hivi kampuni yetu iko kwenye ISO. Tunahitaji tuweze kutambulika kimataifa, na tayari tuko kwenye mikakati ambayo tuko tunaitekeleza kuhakikisha kwamba inapofika Disemba 2017 tuwe tayari tumepata cheti cha ISO. Fokasi yetu kubwa ni kuboresha huduma zetu kwa Watanzania, hasa kwenye eneo letu hili la kuhudumia wateja kwenye maji. Kwa mfano, mteja anapokuja kuomba huduma ya maji DAWASCO, tunategemea kwamba ndani ya siku 7 tu tumeshamuunganishia huduma ya maji. Lakini pia mteja anapoleta lalamiko lake, kwa mfano labda amekuja kulalamika juu ya bili, tunategemea lalamiko hili liweze kushughulikiwa siku hiyo hiyo.
Mpango wetu wa kuendana na ISO kwa ajili ya kumhudumia mteja na kuhakikisha mteja anahudumiwa kwa wakati, tunahakikisha kwamba zile register zote ambazo tumemregister mteja wetu kwa siku tunazifuatilia katika department inayohusika. Kila siku tunajua imekwenda kwa nani na tunaifuatilia kwa mtu anayehusika. Mfano kama imeenda kwa engineer, huwa tunajua imeenda kwa engineer, tunaifuatilia kila siku kwa masaa yote, masaa 24, tunahakikisha kwamba ile tatizo limeshatatuliwa.
ISO inatuelekeza zile taratibu ambazo kila mfanyakazi, maana hili swala sio la management peke yake, ni wa kila mfanyakazi wa DAWASCO kwamba aweze kujua nini anafanya na kwa wakati gani, na mwisho wa siku tulenge kumaliza tatizo la mteja kwa wakati, lakini tuweze kupata pia na mrejesho, kwa maana kwamba mteja ameweza kuhudumiwa, kwa sababu shida yetu sisi kubwa ni kwamba mteja aweze kupata ile huduma kwa wakati na aweze kuridhika na huduma yetu.
Hapo awali tulikuwa hatuna mfumo ambao ulikuwa unatuongoza katika haya. Ndio maana utakuta kwamba kazi zilikuwa zinafanyika tu, lakini kwa sasa tuko na mfumo ambao unatuongoza katika haya, na kanuni zote zimeandikwa kwa kila kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Mkoa wetu huu tumeugawa katika zoni 7. Kwa kuwa na hizi zoni tumeweza kuwafikia wateja kwa haraka sana kwa malalamiko yao ambao wanaoyaleta ofisini. Lakini pia kikubwa ambacho tunachojitahidi kukifanya ni kwamba kwa sababu tunazo taratibu, kila mtumishi wa DAWASCO analo jukumu lake. Na jukumu alilonalo pia ni kwamba kuna muda aliopangiwa wa kutekeleza hilo jukumu. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu kwa muda ambao tumejiwekea sisi wenyewe.
Utendaji huu mpya wa DAWASCO unalenga kupunguza kero nyingi za huduma ya maji. Hii ni pamoja na kuboresha mfumo mzima wa usomaji na utengenezaji wa bili za wateja.
Kwenye upande wa bili tumejipanga, kwa sababu bili inapomletea mteja tunaanzia kwenye usomaji wa huyo mteja. Kwa hiyo tunapokuwa tumeisoma lese bili ya mita ya mteja, tunarudi ku cross check kwamba hii mita ya huyu mteja tumeisoma sawa sawa, na vile vile hatuishie hapo. Anaweza labda ile namba ya mteja ikawa haiko vizuri au alishaibadilisha, tuna cross back kucheki hii namba ya mteja bado ni valid, bado ndio hiyo inayotumika, kwa maana kwamba baada ya kuwa tumefeed zile taarifa za mteja wetu kwa maana ya usomaji wa mita, tunaangalia je, huyu mteja ili mwisho wa siku, kwa sababu siku hizo tunatumia SMS bill, tunatuma bili kwa njia ya simu kuhakikisha kwamba imefikia kwa wakati. Na katika kuendelea kuweka vizuri data kwa habari usomaji wa mita, tunatumia mashine ambazo ni data logger, na data logger ukishafika kwa mteja inaweza kukuelekeza kama labda usomaji uliopita hukuweka vizuri na kualati. Lakini vile vile baada ya kuwa tumepata zile taarifa kutoka eneo la mteja ofisini, tunatoa ripoti nzima ya usomaji wa siku hiyo husika. Kwa hiyo kupitia njia hiyo tunahakikisha kwamba kabla ya kumaliza mwezi au kuruhusu bili sasa ziweze kutoka, tunajihakikishia kwamba Kila akaunti kama mtu ana wateja 500 amepitia wote, kwa maana ya ile tunaita discrepancy reporting, ile shiti ambayo tumeiprinti amepitia na amehakikisha kwamba usomaji ambao umeingizwa ni sahihi.
Pamoja na jitihada kubwa zinazoendelea, shirika linakumbana na changamoto kadhaa katika utendaji wake. Moja ya changamoto kubwa ambayo DAWASCO inakumbana nayo ni suala la upotevu wa maji, ambapo kwa sasa shirika linalenga kupunguza tatizo hili hadi kufikia asilimia 28 ifikapo mwezi Juni 2018 na asilimia 9 ifikapo mwezi Juni 2020.
Changamoto ambazo tuko nazo kwa hapa Kibaha ni mivujo ya maji. Hiyo ni moja. Lakini pia changamoto nyingine ya pili ni wizi wa maji au uharibifu wa mabomba unaofanywa kwa makusudi na baadhi ya wananchi.
Wakati mwingine mtu unaweza ukakosa maji, si kwamba hakuna mabomba, mabomba yapo, isipokuwa wale wananchi ambao wanazunguka hiyo miundombinu wanakuwa hawana hofu kuiharibu ile miundombinu. Wachunga ng'ombe wanatusumbua sana, wanaolima vilimo vya mboga mboga bustani, na kuna baadhi ya wateja ambao hawatumii maji kupitia mita zao direct, unakuta wana hujumu maji kwa kuiba miundombinu, wanachepusha mita. Hao ndio wanaotupotezea mapato.
Kwa hiyo mikakati ambayo tuko nayo ili kuhakikisha tunashughulikia changamoto hizi, swala la uvujaji wa maji hili limejitokeza kwa kasi sana baada ya kukamilika kwa mtambo wetu wa Ruvu Juu. Lakini kuanzia kipindi hiki cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8, nguvu yetu kubwa tulielekeza katika kuzuia mivujo na hasa kubadilisha yale mabomba ambayo ni machakavu na kuweka bomba zingine mpya. Na kazi hizi kubwa tumefanya Miembe Saba, kuna mradi ambao unaendelea pale wa kubadilisha bomba la inchi 3, na kuna kazi nyingine inaendelea pale Kongowe maeneo ya Ungindoni, tunabadilisha bomba la inchi 2.5. Yale mabomba yamekuwa ni ya muda mrefu, kwa hiyo yamekuwa ni machakavu, kwa hiyo tunabadilisha yale ili kuhakikisha kwamba tunapambana na hii mivujo ambayo ipo inaendelea. Yako maeneo mengine pia ambayo pia tutaenda kubadilisha mabomba yake, mojawapo likiwa ni maeneo ya pale Ruvu Darajani na baadhi ya maeneo ya Maili Moja. Yako maeneo ambayo tumeainisha ambayo tunahakikisha kwamba zile laini zilizokuwepo za siku nyingi katika maeneo yale tunaziondoa ili kuhakikisha kwamba tunazuia huu upotevu wa maji mkubwa.
Eneo tuliopo ni eneo ya Kongowe kwenye offtake ya Msabaha. Eneo hii ni sugu ya mivujo, eneo sugu kabisa ya mivujo. Hapa ni offtake ambayo inalisha eneo ya Kongowe, eneo ya Vikuge na eneo ya Soga. Hapa kuna inchi 6 inaelekea Soga na kuna inchi 4 pia ambayo inaelekea Soga. Haifiki Soga lakini inalisha eneo ya Kongowe. Tunachofanya hapa, tunafanya maboresho. Tunaua baadhi ya hizi bomba ambazo zinavuja hapa. Tunalaza bomba ya inchi 2.5 mita 750 kuelekea Ungindoni. Ikishalaza bomba ya inchi 2.5 kuelekea Ungindoni, tunalaza bomba za inchi 2 ambao zinaenda mitaani kuhudumia wateja ambao service yao itakatwa tukisha ua bomba ya inchi 4 ya upande huu. Tutakobaki ni bomba ya inchi 6 ambao tutadili nayo kwa utaratibu mwingine.
Upande wa upotevu wa maji tumejipanga, maana kwa sababu kuna upotevu wa maji ambao unatokana na usomaji wa mita ambao pengine haijasoma, na kuna upotevu wa maji ambao unasababishwa na uvujaji wa maji. Tunajipanga kwamba mita zote zinasomwa, na zinasomwaje? Kwa sababu tuna database ambayo mwisho wa siku tunaona ni mita ipi ambayo haijafikiwa. Lakini vile vile kuzuia upotevu wa maji, kuna mita zingine unakuta kuna uvujaji kwenye mita ambao tunahakikisha kwamba mteja anaporipoti au sisi wenyewe katika kazi zetu za kila siku tukaliona immediately tunalifanya, kwa sababu sasa hivi tuna maeneo ambayo tumewagawanya kieneo, kwa maana kwamba tuna viongozi ambao tunawaita mazonal technicians, ambao hao kazi yao kubwa sana ni anapewa eneo dogo kutegemeana na idadi ya wateja, na humo na watu ambao wanasoma mita humo humo, hiyo zone technician yuko full kwa maana ya mafundi. Kwa hiyo ni haraka sana Tunapotokea labda issue kwa ajili ya kuzuia uvujaji, iwe ni leakage au uvujaji kwenye mita au mita pengine haijasoma, tunahakikisha kwamba huyo mtu ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kutusaidia kuweza kufikia na kuondoa hilo tatizo kwa mteja, kwa maana ya kuzuia uvujaji.
Ikumbukwe pia, huduma hii ya maji ni haki yetu sote. Hivyo, wananchi wana nafasi kubwa katika kutunza miundombinu na kuzuia upotevu wa maji.
Naomba wale ambao wanaofanya shughuli zao katika maeneo ambayo ni ya mabomba makubwa, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna uharibifu mkubwa ambao unafanyika kwenye yale maeneo, na pale uharibifu ule unapofanyika, manake mwisho wa siku sisi wao tunawaunganisha na hayo kwamba wao huenda ndio wanaofanya huo uharibifu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wale ambao wanaofanya shughuli zao ziwe ni za kilimo, za upigaji wa matofali, wasifanye katika maeneo yale ambayo yametengwa kwa ajili ya mabomba.
Ulinzi uko kote. Ulinzi sio lazima uwe kwa DAWASCO peke yake, kwa sababu eneo lile linahudumiwa na wao wenyewe kupitia yale maji. Ina maana lile bomba likikosa huduma, inayoathirika ni ile jamii iliyozungukwa na hilo bomba. Kwa hiyo nini nilichokuwa nawaomba wananchi ni kwamba kutambua yule miundombinu ni mali yao na wana mamlaka au jukumu la kuilinda. Na pale inapotokea kuna ubovu umetokea, basi wawe ni mabalozi wazuri kwa ajili ya kufikisha taarifa DAWASCO ili tuweze kuhudumia kwa wakati na wao wasikose huduma ya maji.
Lakini pia kuna wale ambao tuliwasitishia huduma za maji kwa sababu walishindwa kulipia bili zao. Pia nao ni waombe waweze kufika kwenye ofisi zetu za DAWASCO ili tuweze kukaa nao, tuweze kuzungumza ni jinsi gani wanavyoweza kuendelea kupata huduma ya DAWASCO na wakati huo huo waendelee kutulipa yale madeni ambayo tulikuwa tunawadai, kuliko ambavyo wameendelea kubaki vile. Na kwa sababu walio wengi pia ukienda ukichunguza ni kwamba bado wanatuibia ile huduma ya maji. Kwa hiyo ni wasihi kabisa kwamba waache kufanya hivyo wanavyofanya na waweze kufika kwenye ofisi za DAWASCO ili tuweze kuzungumza na wao juu ya madeni yao, na mwisho wa siku tuwarudishie huduma na waendelee kulipa kwa utaratibu ambao tutakuwa tumekubaliana na wao.
Mwenyezi